Sana.
Bwana Rashid, unajisikiaje shughuli namna ambavyo imeenda so far mpaka sasa?
Asante sana. Najisikia vizuri sana, najisikia amani kuona ndugu zangu wa karibu wamenisupport, lakini pia jambo limeisha kwa baraka zake Mungu.
Sikujua bwana, kumbe unajua kuimba mzee wangu.
Niko vizuri. Niko vizuri.
Ni talent ambayo nayo ni hobby, kitu ambacho unafanya unapenda.
Napenda sana muziki. Yeah.
Lakini pia nilikuwa ni mtu ambaye leo una vibe sana. Mara nyingi sio mtu ambaye nakufahamu kwa ndani, lakini mara nyingi unapokuwa mbele ya kamera unakuwa mpole, lakini leo ulikuwa yani una vibe. Ni kitu ambacho ulikuwa umekipania, naweza kusema hivyo.
Hakuna sijakipania isipokuwa nafikiri ni siku yangu ya furaha na ni siku yetu kubwa, kwa hiyo nimeona nipate furaha, nipate amani. Kwa hiyo ni furaha yangu, nimeishi ndani ya furaha yangu. Yeah.
Umeoa so far. Unadhani ni vitu gani ambavyo vitabadilika kwenye maisha yako?
Nadhani katika vitu vitakavyobadilika cha kwanza ni watu kutokujua maisha yangu.
Utakuwa ni msiri yani sasa hivi.
Zaidi.
Na hiyo ni kutokana na kwamba kuna ushauri pale ulitolewa uwe msiri au uwe mwenyewe tu uliamua.
Niliamua kubadilika, lakini kadri walivyozidi kuongea niliamini kwamba niko nao sawa zaidi. Kwa hiyo tunaishi katika njia moja.
Washikaji kwa sasa hivi mambo ya kubol mpaka usiku nini hamna tena.
Washikaji wana nafasi yao, tunaweza tukaongea tukakutana muda ambao sio mpaka usiku, lakini pia inategemea kuna dharura gani ya kutufanya watu tukutane usiku. Kama hii tunakutana. Birthday pia ambayo ina umuhimu, rafiki yangu karibu tutakutana.
Umekuwa ni role model wa vijana wengi sana na umefanya maamuzi ya kuoa. Unadhani ukiwa kama zungumza sasa kama kijana ambaye unatazamwa na Watanzania wenzako, kuna faida gani kuingia katika ndoa?
Watu wengi wanaziogopa ndoa, mimi naweza nikasema wazikimbilie kwa sababu zinakufanya uwe mtulivu, lakini pia unaweza ukafanya vitu vingi vya kusolve zaidi au kusave money na ukafika mbali zaidi. Kwa sababu anakuwa una mtu ambaye anakuangalia, kwa hiyo unajua uende wapi nisiende wapi, ile pia inasaidia kujitunza na kufanya mambo mengine ambayo ni ya msingi.
Fella anaweza kawa ni mwanamke ambaye atakuwa na kushauri katika biashara zako namna ambavyo ya kuendesha na nini, sababu mwanamke unajua ni partner wako wa maisha.
Mimi nimemchagua Fella awe tulizo la moyo wangu ili mimi nikafanya biashara kwa kutuliza akili zaidi.
Lakini kwenye biashara kidogo inakuwa kuna mipaka yake, kuna mipaka.
Ina mipaka yake. Yes.
Bwana, shukrani sana, asante pia kwa muda wako na kila la heri.
Mungu akubariki sana. Shukrani sana. Asante sana.
Saba tunaianza lini?
Inshallah ni privacy ya maisha yangu ndo nimeianza hii. Asante sana.
Shukrani sana bro.
Shukrani sana. Gabi.